Ni kauli ya wazi ya wanasema kauli ya kumwaga mboga mwaga ugali ya kocha wa Yanga Luc Eymael. Ameonekana kukerwa sana Mbelgiji huyu Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Wigane. Mimi niungane naye mwalimu huyu wa Yanga 250% kama sio 300, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vimewanyima fursa vijana wetu wa Kitanzania pamoja na baadhi ya wachezaji wa kigeni kama hivi wanavyojaribu kuonyesha kitu kisichofaa ni kufikiria kwamba ukiwa Yanga, ukiwa Simba, hasa hizi timu kubwa na Azam kidogo sasa ambayo ni miongoni mwa timu kubwa, umemaliza na mpira ndio umeishia pale. Ni makosa makubwa, na nimekuwa nikizungumza mara kadhaa, hata mimi kwenye kazi zangu hizi za kufanya analysis za kimpira ama analysis za mpira za kiufundi na kimbinu, lakini pia na mienendo ya wachezaji, football character, kwamba wachezaji wanafikia mahali wanadhani ni wakubwa kuliko taasisi hizi kubwa. Yanga timu kongwe, Yanga timu yenye mashabiki wa kutosha. Haiwezekani mchezaji mmoja tu awe mwandamizi, awe mchezaji muhimu, key player, awe senior player, awe mchezaji tu wa kawaida, awe na nguvu kubwa na jina kubwa kuliko klabu yake, ambayo klabu ndio inabeba jina lake. Logo mara nyingi ya timu ndio inayobeba thamani ya timu. Sasa mchezaji ni sehemu tu ya kufanikisha uhai wa hiyo logo, na wajue kwamba ni brand. Kama ni brand, basi maana yake wanatakiwa kuheshimu uwezo uliowapeleka pale, lakini kuheshimu mipango mbalimbali ya wale waliowafanya wakaja pale. Katika hali ya kawaida mwalimu ameonyesha mahali ambapo tumekwama. Yeye hana muda mrefu katika soka la Tanzania, lakini amegundua kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni mafadha, mtaani wanaita mafadha. Yaani yeye akishakuwa star basi anadhani anaweza akafanya lolote mbele ya vilabu vyao vikubwa hivi, ambavyo katika uhalisia wa dunia ya sasa tunaposema mpira ni kazi, maana yake yuko kazini, kaajiriwa kwenye kiwanda au kampuni ya Yanga, kaajiriwa kwenye kiwanda ama kampuni ya Simba, kaajiriwa kwenye kiwanda ama kampuni ya Ndanda na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama ndio hivyo, maana yake unatakiwa kuelewa tafsiri ya mchezaji kuingia kwenye klabu fulani akapata bahati ya kucheza pale, lakini anatakiwa ajue nini malengo yake kwenda pale. Ataondoka kwenda kwenye biashara kubwa ya mpira ama atabaki pale pale, lakini uwepo wako pale katika muda wako wa kutumia hiyo klabu unaacha nini? Unaacha legacy gani? Na ndio maana wachezaji wetu wengi anacheza msimu mmoja, msimu wa pili, msimu wa tatu, unajiuliza kapotelea wapi? Ni kwa sababu ya kujisikia, kwa sababu ya kutokwenda na malengo na taratibu za timu. Hatutaki kuingia sana ndani, inawezekana wana sababu zao, lakini tulikuwa tunafikiri huenda ni mambo ambayo yako wazi katika maana ya maslahi, lakini watu wamekiri viongozi kwamba hakuna tatizo kwa maana ya maslahi yao, na sisi tumekuwa tukishuhudia hata kama yangekuwepo, lakini muda huu ni wa kupigania timu, muda huu ni wa kuwa pamoja vilabu hivi. Lakini kwa mustakabali na kwa maslahi mapana ya soka la Tanzania, walitakiwa wachezaji hawa waliobaki bila kuwa na sababu ambazo zimkera mwalimu ama kuukera uongozi wa Yanga, basi wawe mfano, wawe mabalozi kwa wachezaji mpira wengine, ili kutusaidia Watanzania kama Watanzania kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi hii kuiga kitu, kujifunza kitu kwa wachezaji wakubwa. Sasa kama wanaonyesha utovu wa nidhamu katika hali ile, timu ambayo tunaweza kuona katika msimu wa ligi imeyumba, basi walitakiwa kuonyesha kwamba huu ndio wakati wa kupigana, huu ndio wakati wa kupambana. Na hii inatakiwa kuwa funzo kwa wachezaji wetu wote kwenye vilabu vikubwa hivi. Tusifikie mara tukalewa sifa, na sifa hizi ndio zinatufanya tusidumu kwenye career. Msimu mmoja, msimu wa pili, kuna watu hapa sintataka kutaja majina yao, lakini wamepotea kwenye soka, kwenye ramani ya soka la Tanzania baada ya kung'aa msimu mmoja ama misimu miwili. Ukiuliza, ukifuatilia, hawaumwi, hawana injury zozote, hawana matatizo ya kifamilia, ambayo amekuwa mara nyingi ndio sababu, ndio kinga wachezaji wetu wengi kutoa sababu ya matatizo ya kifamilia ili kukwepa majukumu. Sasa kama mpira ni kazi, lazima ujiulize hiyo kazi unaifanyaje, unaifanya wakati gani? Na kama unataka maslahi kupitia kwenye kazi unaifanya, au maslahi yatatoka wapi kama utimize wajibu wako? Kwa hiyo ni maswali ambayo kwa kweli hayahitaji mjadala mpana. Nadhani ni kuwaomba viongozi wa vilabu, makocha, hata wazawa kuonyesha ujasiri na msimamo waliokuwa nao kwenye kusimamia nidhamu na mienendo ya wachezaji. Kwenye modern football tunaambiwa kwenye vitabu mbalimbali vya soka kwamba mpira wa kisasa cha kwanza ni tabia, personal character, individual character. Ukishajua tabia ya mchezaji upstairs yuko vipi, maanake ni kwamba unaweza ukatarajia kumshape, kumtengeneza vizuri kwenye mbinu, ufundi na kadhalika, kwa sababu siku zote kujifunza kunategemea mawasiliano.
Sasa kama unawasiliana na mtu ambaye amejaa kujisikia, amejaa kujivuna, mjivuni, amejaa kuona yeye kafika, kwa vyote vile hata uwezo, kiwango cha upokeaji wa maelekezo kitakuwa ni cha chini mno, kwa sababu ameshaona kafika. Kwa hiyo nadhani hili limekuwa ni mfano. Tuendelee kuwaomba, binafsi niwaombe kama mdau wa soka na makocha wengine kwenye vilabu, na sio vilabu vya ligi kuu tu, kujenga misingi kutoka huku chini, na ndio maana kumekuwa na essence ya kuwa na football academies, na kitaalamu pale ndio tunazungumza kitu kinaitwa football basic knowledge, football basic education, ili ajue unapokwenda kucheza mpira utajaliwa mchezaji wa kulipwa, mchezaji mkubwa, unatakiwa kuishi namna gani. Hapo kwa jumla wake sasa ndio inakuja swala la football ethics ama footballer ethics, unaishije kama mchezaji wa mpira ili kipaji kikulinde na wewe ukilinde, lakini mwisho wa siku kutokana na karama uliopewa uweze kunufaika nayo, kwa sababu jamii inakuhitaji, wananchi wakuhitaji, familia ya mpira inakuhitaji, na uweze kujua mwisho wa siku utaishikia wapi. Lakini kama kabla hujamalizika au hujaishia kwenye career, lazima uwe unajaribu kujifanyia evaluation, self evaluation, tathmini binafsi dhidi ya jamii inayokuzunguka. Wanaonaje utendaji wako? Wanaonaje utekelezaji wako wa majukumu? Viongozi wanasemaje? Na siku zote tuendelee kuwa flexible katika kuamini kwamba management iliyokuwa kwenye klabu yoyote ile, iwe Namungo, iwe Ndanda, iwe Kagera na kadhalika, ndio wenye kuangalia wewe una develop namna gani, hata kama kuna makosa hapa na pale, lakini wao wana nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba unastawi, unaendelea na hatimaye unakuja kuwa mchezaji mkubwa kwa faida yako wewe binafsi na familia yako, kwa faida ya jamii inayokuzunguka, lakini na kwa faida ya jamii nzima ya Kitanzania, tukizingatia kwamba mpira ni mchezo endelevu, mpira ni mchezo unaopendwa sana duniani, lakini mpira unaunganisha nchi na nchi, jamii na jamii, kijiji na kijiji, kata na kata na watu wote.
Libero. Mpira sio mbaya, mechi ni nzuri, kasi ndo wakati ambayo haionekani kuwa hatari sana kwa lango la timu ile, isipokuwa ni mipango tu ya kushtukiza inayofanya timu zinasafiri mpaka kuingia kwenye eneo la mwisho kutafuta bao. Namungo wenyeji wamekwenda mara 14 kwenye eneo lao la mwisho dhidi ya mara 16 za Yanga. Mipira iliyopigwa golini on target Namungo miwili na Yanga mitatu, off target Namungo sita na Yanga mipira miwili. Magoli ya kukosa kosa ndani ya penalty box Namungo moja, bao ambao wamekosa dakika za mwisho za nyongeza, wachezaji wakifikiri wameotea, lakini kumbe hawakuwa ametacha, akajiokolea ule mpira na ikawa salama kwa Yanga. Yanga kosa kosa mabao ya wazi ndani ya penalty box mawili, nje ya penalty box hakuna hata moja. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna, nje ya penalty box Namungo fouls 12 na Yanga fouls 8. Mashambulizi kupita pembeni, side movement zinazo za side cross, Namungo kushoto tatu na kulia moja. Kwa mantiki hiyo, upande kidogo unaonekana kuwa na shida na kupeleka mashambulizi golini kwa mtindo wa cross ni upande wa kushoto wa Namungo. Yanga kushoto hakuna hata moja, wanaingia kwenye boksi kwa pasi fupi fupi, give and go ama 1-2 wakijaribu kuattack, lakini cross nyingi ni upande wa kulia, cross tano zikipigwa na Juma Abdul Mnyamani fundi wa kulia wa Yanga akishirikiana na Bernard Morrison na mara moja akienda Ditram Nchimbi akihama kutoka katikati. Kadi moja kwa upande wa Namungo, kadi mbili na kadi sifuri kwa upande wa Yanga. Offside hakuna timu zote mbili, bao kama alivyosema Enoch Migali mtangazaji wetu dakika ya 5. Kona kwa upande wa Namungo, jumla kona tano, mbili mashariki na tatu upande wa magharibi. Kwa upande wa Yanga hawajapata kona hata moja, ni sifuri bin sifuri. Utendaji wa katikati ya kiwanja ambao ni wa kiufundi, nianze na wenyeji Namungo, wana composure kwa maana kwenye mazingira magumu ya pressure wanaonekana kutulia, wakijaribu kukaa kwenye mipango yao na baadaye wachukue mpira na kwenda kushambulia. Mfumo wa Namungo wa kushambulia kidogo umekuwa ni mgumu, ni mipira mingi ya juu na mara nyingi wakipita upande wao wa kulia, lakini wakianza kutafuta bao mbali sana na goli la Yanga. Kwa hiyo inawasaidia Yanga kufinya mipira yote ambayo inakuwa inakwenda ya hatari. Wachezaji wawili wakati Sonso Alimtoni ambaye nafikiri amechukua nafasi ya Lamine Moro akishikana mwenzake Saidi Juma Makapu ambaye yuko kwenye kiwango bora kiasi cha kuitwa timu ya taifa, wamezima hatari zote zinazoelekea langoni kwao. Defense organization ya Namungo si nzuri kivile. Mwanzo wamepigwa bao la mapema kwa sababu hakuna kiongozi ama mlinzi kiongozi, wote wanakwenda kwenye kukaba tukio moja, watu wawili ama watatu. Kwa hiyo wanatoa mwanya kwa washambuliaji wa Yanga wakiwa wepesi kuzidi kutanuka na kutengeneza nafasi za kushambulia. Mobility principle kwa upande wa Yanga mbele ya goli. Lakini fouls ni nyingi.
Ya Bernard Morrison, na ni kwa staili yake ya uchezaji, ujanja ujanja mwingi, yuko so tricky kiasi kwamba anakuwa haeleweki haraka, anakwenda upande. Kwa hiyo inahitaji walinzi wa Namungo kuangalia zaidi mpira na sio kuangalia mwili wa Bernard Morrison ambaye anakimbia huku anauyumbisha, hivyo inafanya kuelewa anaelekea upande upi, japo ni kwenda mbele, lakini anapita kulia, kushoto ama katikati. Kwa upande wa Yanga, midfield iko organized vizuri, hawatoi mianya kiurahisi kwa midfield ya Namungo kucheza. Kwa hiyo midfield ya Namungo inacheza hivi nyuma ya mstari wao, alafu wanajaribu kutengeneza movement za watu wawili ama watatu kupita eneo la katikati. Walao kuelekea mapumziko ni kama vile wamefanikiwa, lakini mwanzoni walishindwa kabisa kwenda na kasi ya Yanga na hasa kwenye kutepu mipira na kucheza pamoja midfield ya Yanga. Backline ya Yanga wako sawasawa, wako organized, wako coordinated. Sonso na Makapu wanaonekana kuelewana, japo kuna makosa ya kiulinzi wanayafanya. Kuna wakati wanakimbia pamoja kwenye eneo moja, wanaacha mwanya nyuma yao, kitu ambacho inaonekana mwalimu wa Yanga na hasa leo mwalimu msaidizi Bernard Charles Boniface Mkwasa Masa akionekana kuwa na jukumu la kuisimamia timu kutoka kwenye technical bench, lakini vinginevyo wanacheza vizuri. Immediate pressure kutoka eneo la katikati, midfield ya Yanga wanakaba mapema, wanakaba pamoja Papy Kabamba Tshishimbi captain pamoja na mwenzie Faisal Toto ambao wanacheza pamoja na wanakaba pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa viungo wawili au watatu wa Namungo kuanzisha mashambulizi pale haraka. Kwa hiyo mashambulizi mengi ya Namungo yanatoka pembeni baada ya kucheza side diagonal ili waweze kuondoka kwa kutumia wing backs wa kwao. Shida nyingine kwa Yanga, hilo sio jambo jema. Combination ya Tarek Seif na Ditram Nchimbi bado haijawa nzuri sana. Wakati mwingine mipira inakwenda inakuta eneo moja, lakini kingine ni kwamba mipira inakwenda mbele haikai, inarudi haraka mno. Ni mipira michache ambayo ameweza kumaintain na kuregain position ikiwa inatoka nyuma ya mstari wa kati, na wakajaribu kutengeneza combination ama pasi za kwenda mbele, lakini mipira mingi na hasa inayokuja hewani inakuta vichwa vya walinzi wa Namungo, wanaiclear mipira na hivyo kuonekana kama Ditram pamoja na mwenzie Tarek Seif kama wanahangaika sana hivi, lakini nadhani benchi la ufundi watakuwa wameona. Vinginevyo mechi ni nzuri na kasi, mechi bado iko wazi, itategemea ustahimilivu, uvumilivu, walimu wameona nini kwenye first half na hatimaye kuja na plan B ya kudhibiti ama kudili na yale yaliyoonekana mapungufu kwenye first half kwenye timu zote mbili na kuongeza nguvu kwa ajili ya kukabiliana na ugumu wa timu pinzani. Namungo wakiwa wameona ugumu na hatari za wapi watapambana nazo. Vile vile kwa upande wa Yanga wapi wameona Namungo ni bora zaidi ili waweze kutengeneza plan B ama tunaita antidote, waweze kucheza nao wakiwa wanajaribu kuwa press na kuwanyima zaidi uhuru wa kutawala mchezo, na hatimaye yeyote yule aweze kucheza kwa uhuru na kutengeneza nafasi za kutosha na kuzitumia kupata bao. Kwako Enoch Bwigane kamarada.
Asante sana mwalimu Kashasha. Nitapokea ujumbe wako hivi punde baada ya tathmini ya mwalimu ambao ameitoa hapa.